Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Bwana Kaspar Mmuya ameshauri watendaji kuanza kutumia taarifa za mfumo wa anwani za makazi postcode kwenye barua za ofisi ili kurahisisha mawasiliano kwa watu kujua eneo zinapopatikana ofisi.
Mimi ninapendekeza wakurugenzi, kaimu mkurugenzi na maafisa TEHAMA na waratibu wa zoezi la anwani ya makazi, hata kwenye barua zetu, kwenye ile anwani ya barua yetu pale, hakikisheni vitu hivi vya msingi viwepo, sisi tujue kuwa jengo hilo la halmashauri lipo kwenye kata gani, kwa kuonyesha postcode yake. Tujue kwenye barua yako, je, jengo hilo lipo barabara gani, ionyeshe kwenye anwani yako. Tujue kwenye hiyo barabara jengo hilo ni namba gani, tujue. Hii itaturahisisha, tukishapata hiyo barua wala hatutauliza tena jengo lako liko wapi. Tutafuata taarifa zilizomo kwenye barua yako, tutafika mpaka kwenye jengo, tutapokelewa na sisi tutakuta ofisini ukiwa unaendelea na kazi zako.
Afisa mtendaji mtaa wa Mkoani A Kibaha, Bwana Jackson Mwakalima amesema tayari wameshapata mtengenezaji wa vibao vya nyumba ambapo mwananchi anaenda kununua kwa shilingi 2000 na kubandika kwenye nyumba yake.
Williamson Mwandalima, afisa mtendaji mtaa Mkoani A. Utaratibu wa vibao hivi tuna fundi ambaye ndio anavitengeneza hivi vibao. Kwa hiyo tunamwagiza anavileta kwenye ofisi yetu ya mtaa na wananchi wako tayari kununua. Kwa hivi vibao vilivyoko mbele yetu hapa ananunua kwa shilingi 2000. Kwa hiyo mwananchi anakuja na kibandika kwenye nyumba yake. Kwa hiyo bado wanaendelea kuja na wengine wanaendelea kuvitaka, na baadhi ya nyumba fulani huko mtaani vilishabandikwa tayari. Kwa hiyo zoezi linaendelea kama ambavyo maagizo ya serikali yanavyosema.
Mtaa.
Peace Faustin, Mlimani TV, elimu kwanza.